Mtazamaji wa Matiya TV, leo katika habari za mataifa ni pamoja na wanamgambo wa Al-Shabaab kutoka Somalia wametekeleza mashambulio mawili dhidi ya kambi kadhaa za kijeshi karibu kilomita 30 magharibi mwa Mogadishu. Idadi ya watu waliouawa katika mashambulizi hayo bado haijajulikana, pamoja na silaha kadhaa ziliibiwa kulingana na vyanzo kadhaa kutoka Somalia. Shambulio la pili lilitokea saa chache baada ya shambulio la kwanza dhidi ya kabimbi nyingine ya jeshi katika mazingira yanayofanana huko Silsalin, kilomita 30 kutoka eneo ambalo kumetokea shambulizi la kwanza. Afisa katika jeshi la Somalia ameliambia shirika la habari la AFP kwamba washambuliaji hao walitimuliwa kwa msaada wa kikosi cha jeshi la Umoja wa Afrika nchini Somalia, AMISOM. Wanamgambo hao pia wametekeleza shambulizi jingine baya dhidi ya basi la abiria lilokuwa likitokea Mandera likielekea Nairobi nchini Kenya. Abiria watatu waliuawa katika shambulio hilo la kushtukiza. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, wanamgambo wa Kiislamu wa kundi la Al-Shabaab wameongeza mashambulizi mbali na mpaka wa Somalia katika juhudi za kuonyesha kwamba bado wana nguvu katika ukanda huo, pamoja na Januari 5 dhidi ya jeshi la Marekani na kuapa kwamba Kenya haitakuwa kamwe na usalama. Na marais wa Uganda na Rwanda wanatarajia kukutana kesho Jumaa Februari 21 katika mpaka wa Uganda na Rwanda wa Katuna katika juhudi za kuendeleza mchakato wa kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili ambao ulikuwa unalegalega. Raia wa pande zote mbili wanatarajia marais hao watafungua mpaka wa Gatuna uliofungwa mwezi wa Februari mwaka jana na kurudisha uhusiano mwema wa mataifa hayo. Rais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzake Yoweri Museveni wa Uganda wamekuwa wakikutana na kuafikiana kuhusu kuimarisha uhusiano kati yao ili kumaliza uhasama uliopo. Wiki hii serikali ya Uganda iliwaachia huru raia wengine 13 wa Rwanda waliokuwa wamezuiliwa katika jela zake wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Uganda Sam Kutesa, raia hao wa Rwanda ni wale waliokamatwa mwaka 2019 kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya kukutwa na silaha. Hili ni kundi la pili baada ya Wanyarwanda wengine kukabidhiwa mapema mwezi wa Januari mwaka huu 2020 katika hatua ya kumaliza uhasama uliopo kati ya mataifa hayo. Rwanda imekuwa ikishutumu Uganda kuwapa hifadhi waasi wanaotaka kuhatarisha usalama wake na kuwafunga kiholela raia wake, huku Uganda ikishutumu Rwanda kuandaa kundi la watu ili kuhatarisha usalama wake. Asante kuendelea kuichagua Matiya TV. Mimi ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.